Kuonekana kwa RC wa Arusha Paul Makonda kumeteka hisia za watu wengi sana. Imekuwa kama ni surprise kutokana na uvumi pamoja na uzushi ambao ulisikika siku za hivi karibuni. Sasa kutoka kwa mchekeshaji pamoja na mwigizaji maarufu hapa nchini kwetu Tanzania, Steve Nyerere, kupitia mtandao wa Instagram amekuja pia kuibua utani kwenda kwa RC Paul Makonda kufuatia hichi ambacho amekiandika hapa pamoja na hizi picha ambazo ameziposti kupitia mtandao wake wa Instagram masaa kadhaa yaliyopita. Paul Makonda aliadimika kwa wiki kadhaa na mengi sana yalisemwa, lakini hivi sasa amerejea, na yeye alipohojiwa alisema kwamba alikuwa likizo na likizo yake imeisha. Sasa hivi amerejea ofisini kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo ameagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Steve Nyerere yeye amekuja kumtania hapa Paul Makonda kwa kuandika kwamba umefufuka, afa akamtagi pale akaandika hivi, "Kwa nini hupendi kufa lakini sio sawa yu, sio sawa yu." Kwa maana ya kwamba anamwambia Makonda kwa nini hapendi kufa. Watu walikuwa wamemzushia mengi kwamba yuko hoi bin Taaban, muda wote tutasikia lolote, lakini mwamba yuko safi na salama na anaendelea na kazi zake kama kawaida pale jijini Arusha, Geneva of Africa. Sasa ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali wamekuja kuibuka na kumjibu Steve Nyerere kufuatia hichi ambacho amekiandika hapa. Naona comment ya Jacqueline Wolper ameandika watakufa wao kwanza ndio yeye afuate, kwa jina la Yesu roho mauti haitokaa ndani yake. Hicho ndicho ambacho amekiandika Jacqueline Wolper. Inaonekana ni shabiki lakini pia ni rafiki wa karibu na Paul Makonda kutokana tu na hii comment ambayo ameiandika hapa, inajidhihirisha kabisa kwamba ana ukaribu wa kipekee na kiena yake pia na mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia comment nyingine naiona ni comment ya Jembe ni Jembe. Yeye ameandika hafi mtu hapa in Jesus name. Steve Nyerere pia amekuja amemwambia Jacqueline Wolper kwamba dada kufeni wabishi wafu nyie. Lakini pia kuna jamaa mwingine anaitwa Kisoswadu amekuja amemjibu hapa Steve Nyerere kwa comment ndefu sana. Ameandika unapenda kujipendekeza wewe, alivyokuwa benchi wote mlijitenga naye, leo karudi kwenye system unashauka kumjua sana msiu na ufupi wako kama kisura kama kikombe cha kahawa, acha unafiki utapata teuzi. Kaandika maneno magumu kweli kweli. Inaonekana huyu anamchukia sana Steve Nyerere kutokana na ujumbe huu. Lakini pia mwingine hapa amesema sema kweli mwamba alikuwa anaumwa, kuna namna fulani kapungua. Huyu jamaa pia ametoa maoni yake kufuatia hichi ambacho amekiposti hapa Steve Nyerere. Niambie pia wewe umemwonaje mkuu wa mkoa wa Arusha mara baada ya kurejea, comeback yake ikoje? Kile ambacho ulikisikia na the way unavyomuona Paul Makonda, what's your comment? Tuandikie comment yako hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa na ni VOT Updates kutoka hapa VOT Media. Mashavu yanatoka kwao Mama Sabrina Fashion as usual. Wadau wetu wa nguvu wa hapa wanapatikana mtaa Kaluta. Ukifika pale bidhaa mbalimbali zinapatikana pale. Watembelee pale uweze kuipendezesha maskani yako. Kwa heri.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.